Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mdhamini huyo amesema hayo huko katika ukumbi wa mikutano Samail Gombani wakati akifungua mkutano wa kupokea ripoti ya awali ya mapitio ya uchambuzi wa mwongozo wa jinsia na virusi vya ukimwi uliowakutanisha wadau mbalimbali kisiwani Pemba. Amesema wizara yake ikishirikiana na Tume ya Ukimwi pamoja na wadau wengine imekuwa ikiweka kipaumbele masuala yanayohusu afya ya jamii, hivyo maboresho ya mwongozo huo utasaidia makundi yote kufikiwa na huduma stahiki.
Na baadhi ya maradhi tofauti tofauti ambayo yapo. Kwa hiyo nayo ripoti itakuwa imejikita katika kuangalia masuala hayo, vipi watu wanaweza kujilinda na hayo na namna gani wanaweza kupanga mikakati ya kuweza kutokomeza kabisa baadhi ya maradhi.
Akiwasilisha taarifa ya matukio ya awali yaliyokusanywa wakati wa kukusanya maoni ya mapitio ya uchambuzi wa mwongozo huo, mshauri mwelekezi Kimwaga Muhidini Ali amesema uwepo wa mwongozo huo utasaidia kujua kwa namna gani mipango mbalimbali ya nchi yamezingatia usawa wa jinsia hasa katika upatikanaji wa huduma za virusi vya ukimwi na ukimwi.
Hii study yetu ilikuwa ina dhumuni kubwa sana la kuangalia ni kwa kiasi gani the national response to HIV basi inafanya kitu gani, inahusisha au ina cover gender za aina zote. Na kwa maana hiyo tunamwangalia mwanamke, tunamwangalia mwanamume, tunamwangalia mtoto wa kike, tunamwangalia mtoto wa kiume, tunaangalia makundi tofauti, kwa sababu ndani ya makundi tofauti nako vile vile utakuta jinsia nayo vile vile ipo. Ndani ya wazee utakuta jinsia nayo vile ipo, ndani ya walemavu jinsia nayo vile vile ipo. Sio kwa fahamu sana. Ukienda sijui kwenye jeshi, sijui ukienda kwa kitu gani, alimradi kila mmoja ambaye tunahakikisha kwamba anahitaji kupata basic health services, lazima tuangalie jinsia inacheza kiasi gani.
Sambamba na hayo, amesema ripoti hiyo imetumia mbinu tofauti katika ukusanyaji wa maoni huku wakihakikisha wamefikia wadau mbalimbali kupata maoni yao.
Ili kuhakikisha kwamba tunapata mitazamo tofauti na hali tofauti kwa kulinganisha na culture na value za watu wa Unguja na Pemba.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.